Halo. Kwema ndugu yangu. Ah, ndugu wangu, nimejua tu hii simu ni ya hela, nimejua tu hii simu ya hela, niambie. Hata mimi nakusubiria hapa, nilikuwa nafanya fanya kwa usafi kwenye kiwanja changu hapa. Unaweza kupanda tu. Hapa hapa shambani kwangu hamna kabisa wasiwasi, nipo mimi mwenyewe. Haya kaka. Ah, mteja Masai, mbona nimeshakuwa tajiri? Kiwanja kinaenda. Wamenisumbua sana ndugu zangu, kiwanja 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 kinaenda sasa.
Rafiki, kiwanja yako anatembea shilingi ngapi? Sio kwa mguu, kwa bei.
Hii inatembea milioni 5 hii.
Siongee na wewe, naongea na bosi.
Hey, rafiki mbona umenigeuka tena?
Hapa hamna shida, hamna shida jamani.
Nimekuwa pepo.
Kiwanja kipo, mnaenda mnakiona, tutapatana vizuri. Dalali naona kashakwambia.
Na wewe rafiki, kiwanja ni mali yako au ya urithi?
Ni mali yangu kabisa mimi mwenyewe.
Angalia tusipelekane polisi kwa ajili ya hii mambo.
Wamekigombania dada zangu. Dada hapana, dada zangu wamegombania sana, wanataka hicho kiwanja lakini nimekataa.
Usembe kitendeka hapa itamwagika damu kama Darfur.
Najua, najua rafiki, najua. Twendeni, twendeni, niko chini ya miguu yako. Twende ndugu wangu. Twende vizuri. Masai, Masai, nakuomba mara moja ndugu yangu, nakuomba mara moja ndugu yangu, samahani.
Je, mnafanya biashara gani bana aisee?
Haukunyelewa vizuri, hicho sio kiwanja. Mimi na kiwanja changu. Naomba nikuoneshe.
Ni kiwanja kipi?
Unaona hicho kiwanja Masai? Kiwanja changu ndio hichi Masai. Unaweza ukachonga kinakuchongea kabisa hapa. Unapeleka vizuri. Dada zangu wamekigombania sana, nimekitoa nyumbani, nimekipeleka geto. Mademu akija wanakigombania wanakiomba. Nikasema ngoja nikilete nikifiche huku, nikitafutia mteja, nikitafutia mteja.
Kwani ndio mmenitoa mbali kisa hii ufala?
Nashukuru ameleta mteja. Ni ufala gani Masai?
Kwani ndio mmenitoa hii mbali kule kisa hii ufala?
Ni ufala gani Masai? Masai.
Mmenitoa mbali kisa hii ufala.